Leo kwa mukhtasar, ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu ukiachilia mbali kusema wanadamu, sababu wanadamu pia ni wengi, lakini walio bora zaidi ni Waislamu. Hili litakuwa na ukakasi kwa wasio na Uislamu, lakini ndivyo ilivyo. Waislamu ndio tuna muongozo wa kufanya kila kitu chetu, mpaka kuchinja tumeelekezwa katika kitabu chetu. Bahati mbaya wenzetu hawana maelekezo hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufadhilisha sote kwa ujumla. Kabla ya kutuumba sisi Mwenyezi Mungu paliletwa viumbe wengi, sisi tukawa wa mwisho wanadamu. Lakini tulipokuja mwisho tumepewa maelekezo ya kuishi katika dunia hii, tahadhari nyingi za kuishi katika dunia hii. Lakini matatizo makubwa tulionayo sisi tumejisahau. Aliyetuleta na maelekezo yake yote tumeyatupilia mbali, tukajiona kwa kuwepo duniani kwamba tuna akili sana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema ndani ya Qur'ani kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wamal hayatu dunya illa la'ibun wa lahwun, na wala si chochote uhai wa kiduniani hapa. Uhai wa duniani si lolote si chochote isipokuwa ni mchezo na pumbao. Uhai wa duniani ni mchezo na pumbao. Wala darul akhira, na hakika nyumba ya akhira, khairul lilladhina yattaqun, ni bora mno kwa wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ja'alna minhum. Akamalizia Mwenyezi Mungu kwa kusema afala ta'qilun, kwani hamtumii vizuri akili zenu? Kwamba duniani hapa si lolote si chochote, akili zenu pia hazioni hilo. Mimi na wewe twatakiwa tuwe wachanganuaji wakati ya dunia na akhera, kilicho bora ni kipi? Lazima tutumie akili. Kwa neno hili afala taqilun, hamtumii akili zenu vizuri. Kumbe twatakiwa tutumie akili vizuri kuyaona maelekezo ya Mungu kule mwanzo wa aya, wamal hayatu dunya illa la'ibun wa lahun, na wala si chochote uhai huu wa duniani isipokuwa ni mchezo na pumbao. Kitu chochote kikiitwa mchezo, kikiitwa pumbao, hakina maslahi kwako hapa duniani mpaka akhera, hakina maslahi. Michezo ni mingi. Mtu akishawekwa kabrini hataulizwa alicheza vipi duniani, alipumbaa vipi duniani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametupa tahadhari. Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa huruma zake na mapenzi yake mema kwetu akaelekeza namna ya dunia ilivyo si nzuri, dunia ambavyo inatupeleka ovyo. Akasema katika maneno yake matukufu kwamba idha adhamati ummati dunya, pindi ummati wangu wakiiadhimisha dunia, wakaitanguliza dunia, wakaifanya dunia ndio kila kitu, nuziat minha haibatul islam, huondoshwa kwao lile tisho la Uislamu. Yani tunaonekana tupo tupo tu, hatuogopwi na kila kiumbe. Hali si nzuri ndugu zangu. Haya tunatahadharishana kila mara. Waislamu waliopita huko zamani, wala sio zama za maswahaba, karne hizi hizi za karibuni, tisho la Uislamu walilokuwa nalo sisi hatuna. Sisi tumebaki ni Waislamu wa kuswali na kugombana misikitini, tumebaki ni Waislamu wa kuswali na kusengenyana, tumebaki ni Waislamu wa kuswali na kusuluhishana kesi ambazo hazina miguu wala kichwa kila siku. Lakini wenzetu walikuwa wana tisho.
Waliogopwa mpaka na majini. Majini waliwaogopa Waislamu. Historia ni nyingi. Hapa tu Zanzibar, Wazanzibari mpo humu, mtanisaidia. Akiwepo shehe mmoja anaitwa Sumaiti. Sumaiti huyu aliletewa kesi ya mtu aliyeibiwa mkufu wake na jini. Jini kaiba mkufu. Sumaiti aliandika barua akaiweka. Jini alipoona yale maandishi yameandikwa na Sheikh Sumaiti, mkufu ulirudi haraka kwa barua. Mimi naweka wazi, kuna mambo tumeyaharibu. Kwa hivyo tusiporekebisha tutabaki na hali mbaya hivi hivi, tutaporomoka hivi hivi. Pindi ummati wangu wakiitanguliza dunia, wakaifanya dunia ndio kila kitu, dunia ndio wao wanaitii, aliyeumba dunia hawana habari naye, aliyeleta muongozo wa kuishi humo duniani hawamuhitaji tena. Nuziat minha haibatul Islam, wanaondoshewa kwao lile tisho la Uislamu. Waislamu walikuwa wanatisha mpaka mambo yao Waislamu yalikuwa yanatisha. Wasio Waislamu wakipita kama hivi, wakisikia adhana walikuwa wakisimama kama askari aliambiwa mguu sawa, anasimama mpaka adhana iishe. Leo mimi na wewe Waislamu wenyewe hatusimami. Huyo asiye Muislamu atasimama kwa mpango upi? Asiye Muislamu aliheshimu adhana ya Waislamu, wala haitwi yeye msikitini. Wanaoitwa ni Waislamu, maana adhana ni wito. Lakini asiye Muislamu alisimama kwa kuheshimu adhana. Tunaiheshimu kiasi gani? Hilo moja nimependa nilieleze kwamba namna ambavyo tunaporomoka ni kuyaporomosha heshima yale mambo yetu wenyewe. Kwa hivyo na sisi Allah anaziporomosha heshima zetu. Alikuwa Waislamu wanaogopwa. Waislamu wakisema ulimwengu umesikia, ulimwengu unaambiwa. Leo yako wapi haya? Nabii Muhammadin alipoeleza kwamba moja ni hilo, Waislamu kutanguliza ulimwengu, mambo ya kidunia, tisho linaondoka. Jambo la pili akasema, wa idha tarakatil amra bil ma'rufi, na wakiacha kuamrishana mema na kukatazana maovu, kama ambavyo tulivyo leo. Mzee hata kwenye nyumba yake kuna uzinifu unafanyika, hana habari, na hata akijua anatafuta lugha laini ya kuzungumza, kwa kuwa asije akawaharibu watoto, kwa sababu anaogopa kuwanyima eti uhuru wao wa kuishi. Kuna maisha gani ya kumwasi Mwenyezi Mungu? Lakini katika mitaa yetu ndio kumejaa maasi zaidi. Hatuambizani. Wanaofaa kuambiwa hawataki kuambiwa, na wale wa kuwaambia wenzao hawana mpango wa kuwaambia. Nabii Muhammadin akasema ikitokezea hali hiyo, watu hawaamrishani mema, hawakatazani maovu, hurimat barakatal wahyi, Waislamu hao wamenyimwa baraka ya wahyi. Tulivyonyimwa leo, hatuna baraka ya wahyi sisi. Yani tunaishi kama mgonjwa ambaye ule mpira wa dripu umechomolewa, anapumua pumzi za mwisho, amekwisha. Ndio hali tuliona sisi leo. Pambizani, kilichobakia kwetu sisi ni magomvi na kugombana. Ila mata, mpaka lini hili? Yote ni kutanguliza dunia mbele, ni kwa ajili ya maslahi yetu. Mufakiri mmoja, mwanawachuoni mmoja katika ilmu ya adabu, alieleza dunia akiwatahadharisha wale wasomaji wa ilmu na watu wengine wote kwamba wakiwa katika jambo la kiibada hilo la kusoma au ibada yoyote, wasitie kichwani na akilini mwao jambo la dunia. Akasema ad-dunya aqallu min al-qalili, ad-dunya, dunia hii, aqallu min al-qalili, ni ndogo katika vile vitu vidogo, ni ndogo sana. Katumia aqallu kwa tasghiri, watu wa lugha wanafahamu hivi. Aqallu min al-qalili, ni ndogo mno katika vile vitu vidogo. Waashiquha, na mwenye kuipenda sana dunia, yuko tayari agombane na ndugu yake kwa sababu ya dunia, yuko tayari agombane na mzazi wake kwa sababu ya dunia, yuko tayari agombane na Waislamu wote ulimwenguni kwa sababu Tusimu bisihriha qauma, dunia huwatia usiwi kwa uchawi wake, huwatia usiwi watu wengi mno. Maana kuna uchawi huo wa kisisina na kuna uchawi wa hiyo dunia. Huo wa dunia ni mkubwa zaidi kwa sababu hauna tiba. Tiba yake ni kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad.
Ule mwingine waweza ukasomewa muawadhataini ukapona, waweza ukasomewa surati al-Fatiha ukapona, lakini huo wa dunia huo hauna aya. Huo ni wewe uelekee katika maelekezo ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo anasema tusimu bisihriha qauma, huwatia uziwi dunia
kwa uchawi wake watu wengi watuma, yani watu hatusikii wala hatuoni.
Kilicho mbele ni maslaha ya dunia tu. Ndio mtu yuko tayari kufa kwa sababu ya kushabikia mambo ya kidunia. Na tunaona
sote mashahidi, watu wangapi wamekufa kwa sababu timu yake imefungwa?
Wala hachezi yeye, wacheza hawafi,
anakufa yeye tu hoya haya huyu mtaani
kwa sababu timu imefungwa kule Ulaya.
Hawamtambui wala msiba wake hawausikii. Inna lillahi. Huyu ameweka dunia katika moyo wake, kwa hivyo anaondoka akiwa na hasara. Ndugu zangu,
Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomaliza kuumba vitu vyote akabakia mwanadamu kuletwa katika dunia,
alisema kuwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Mwenyezi Mungu anatangaza twatakiwa tulete sie, mimi na wewe,
hakika mimi nataka niweke mtawala katika dunia,
msimamizi wa mambo yangu ardhini. Akaletwa Nabii Adam. Maneno ni mengi sana, muda wetu mfupi.
Akaletwa Nabii Adam. Allah Subhanahu wa Ta'ala alijua mwanadamu atahitaji nini, alijua mwanadamu atatamani kitu gani, alijua mwanadamu kitakachomfaa ni kipi, akavileta vyote duniani, kisha sie ndo tukaja. Hiyo peke yake ni dalili ya kuonyesha wewe ni mheshimiwa, kwa sababu mheshimiwa huwa haji mwanzo wa mkutano. Watu wote kaeni mtoshe,
Yeye anakuja mwisho. Sasa mwanadamu amekuja mwisho baada ya mipera kuumbwa, miparachichi imeletwa, digidigi ya oswara wameletwa, embe na ng'ombe wote wameletwa.
Ndio wewe ukaletwa ili uvitumie. Leo huvitumii, ila vyenyewe ndio vinakutumia, kwa sababu umeenda ovyo na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu na mafundisho ya Mtume Muhammad. Leo kikama
mjini wewe una digidigi unafungwa miaka yote mpaka ufe, lakini halali yako kula, si haramu yule kuliwa, kwa sababu umekosea maelekezo ya kuishi hapa duniani. Digidigi ana thamani kuliko wewe. Yani
serikali inamtazama digidigi kwa macho mawili kuliko unavyotazama wewe.
Ukikamatwa hata na kunguru hapa mjini unafungwa mpaka upotee. Yule kunguru pia ana thamani kuliko wewe. Wewe huna thamani kwa sababu unazurura na wala hamna anayehangaika na wewe.
Hicho ni kipimo, jitazame. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea hivi vitu viwe ni maslahi kwetu. Tumeharibu
wewe protocol ya maisha. Sasa tunalalamika. Yani sisi ni mfano wa paka. Paka ukinunua nyama steki, ukimwekea kwenye sahani nzuri mpya, alafu ukamkaribisha ale, mwangalie vizuri anachokifanya. Chini kwenye mchanga, hawezi kulia kwenye sahani. Ataanza kula akitafuna mchanga, analia huku anakutazama, kwa maana anakulalamikia wewe, mbona ina mchanga? Sasa ndio mwanadamu kawa utaratibu wa maisha, anaenda ovyo, mambo yakimuharibikia anamlalamikia Mungu kwamba mambo magumu, maisha magumu, tunadhulumiwa, hatupewi haki zetu. Haki zako wewe unazijua? Wewe haki zako unazijua?
Mbona umeanza kuzibomoa mwenyewe kama yule paka aliyetia nyama mchanga, kisha analalamika kwamba aliyeweka nyama kwenye sahani
amuondoshe mchanga. Ndio hali tulionayo leo. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema, muda wa khatibu unakurubia. Nimalizie kwa kusema miongoni mwa vitu vinavyotuharibia ustaarabu wa kuishi hapa duniani Ni kelele na mizozo. Wallahi alazim, katika vitu ambavyo vimeporomosha heshima ya Waislamu leo, tuna maisha magumu, hali mbaya, maradhi hayatibiki, ni kelele na mizozo. Kuna watu wana kelele na mizozo mpaka na wazazi wao. Kuna watu wana kelele na mizozo na ndugu yake wa kuzaliwa naye pamoja. Lakini kuna watu wana kelele na mizozo mpaka misikitini. Hatuna amani, hatukai kwa uzuri. Ulimwengu mzima leo tunatakwa tuishi sisi kwa kujuana. Ili dunia isiwe na mizozo, lazima tuthaminiane na tujuane. Ukijua mapungufu ya Muislamu mwenzio, huwezi kukorofishana naye, utaishi naye kwa tahadhari, kama ambavyo ulimi na meno wanavyoishi kwa tahadhari katika mdomo. Meno yalitambua yenyewe ni mfupa, yana ncha, yanang'ata, yanatafuna, lakini yameishi na ulimi tangu miaka mingapi? Mzee Hussein, wewe una miaka mingapi leo? Ana miaka 90, karibia 100 sasa. Na ulimi ulijitambua kwamba wenyewe ni laini, hauna ubavu wa kugombana na meno, ukaishi kwa tahadhari, haujititii kiherehere kwenye meno, kwa sababu anajua akijitiatia anatafunwa. Na sisi tuishini kwa tahadhari, kila mmoja aelewe mapungufu ya mwenzie na ajue ataishi vipi na mwenzie. Tutakaa vizuri na Allah ataleta riziki bila ya sisi kuomba kunuti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Seyfullah Online TV, elimika badilika.